بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق الحمد لله كما يجب به حق الحمد لله. الحمد لله حمدا طيبا جللا مباركا فيه وفق الحمد لله. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أحييكم أيها الإخوة الأفاضل والآباء الفضلاء بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا في غاية السعادة، hakika sisi tupo katika furaha kubwa sana, furaha ya kukutana katika msikiti huu mkongwe ambao ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah mtukufu, furaha ya kukutana katika kikao ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatubashiria sisi tulokaa hapa kwa bishara kubwa kubwa. Vikao kama hivi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kharaja yauma, alitoka siku moja, fawajada ashabahu hizin, akawakuta masahaba wamekaa makundi kwa makundi, watu wamekaa kundi, watu wamekaa kundi, watu wamekaa kundi. Kisha akaenda bwana Mtume katika kundi la mwanzo, akawakuta wanajadiliana au wanafundishana Qur'an, akasema li hadha arsalani rabbi, kwa jambo hili alinituma Mola wangu. Akakaa pamoja nao. Akaenda kwenye kikao cha pili, akawakuta wanaongea fiqh, halali na haramu. Fajalasa ma'ahum qalilan wa lam yaqul shay'a, akakaa nao kidogo wala hakusema kitu. Al-Imam Nuruddin Salimi rahimahullah anasema Mtume hakusema kwa sababu ameshasema, man arada Allahu bihi khaira faqahu fi din, wa fi riwaya yufaqihuhu fi din. Allah akimtakia mtu kheri basi anampa utambuzi katika dini. Akaenda kwenye darasa ya tatu au halaka ya tatu, kikao cha tatu, akawakuta watu wamekaa wanajadili mambo ya tauhid, mambo ya kumpokesha Allah mtukufu na kumuonesha mithali na shibu na nidu na mfano wa haya, yani kwamba Allah hana mfano, hana shabihi. Fajalasa maahum tawila, Allah mtume wa Allah akakaa nao sana. Thumma qala lihadha amarani rabbi, kwa jambo hili ndio amenituma Mola wangu. Sisi tukikaa hapa, sisi tukikaa katika vikao hivi, maana yake tumejifananisha na vikao alivyokaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tashabbahu, anasema mshairi, tashabbahu law lam takun mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni hata kama mtakuwa si mfano wao. Kujifananisha tu na watu wema ndio kufaulu huko. Naam, ikiwa tunaona vijana leo wanajifananisha na wale wasiokuwa Waislamu, basi imekuwa ni wajibu kwa waumini kudhihirisha kujifananisha nao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema. Uislamu ni dini ya nidhamu. Uislamu ni dini ya nidhamu. Umemkuta mwanadamu akiwa fawda, annasu fawda wa ahlu ljawri dhubani, watu wakiwa wameparaganyika, hakuna nidhamu. Na miongoni mwa mambo yaliyokuwa yamefisidika vibaya sana ni mambo yanayohusiana na ndoa. Mambo Ilifisidika. Ukienda katika nchi ya Fursi ilifikia hadi, ilifikia mipaka, kaka anamuoa dada yake. Katika nchi ya Fursi ilifikia hadi kaka anamuoa dada yake, na ni ndoa ile inafungwa kwamba hii ni ndoa ya halali. Ukienda katika nchi za Roma, bali mpaka leo katika nchi za Ulaya zina imetungiwa kanuni, zina imetungiwa kanuni kwamba kuna mwanamke amewekwa kama silaha, kama kitu cha kuuzwa. Wakwenda unamchukua unayemtaka, umtazame unavyomtaka, na unamchukua wewe leo, kesho umchukue fulani, na kesho umchukue fulani, na kesho umchukue fulani. Hakuna kanuni ya kuoana. Ukiingia katika nchi ya Arabuni utakuta aina mbalimbali za ndoa ambazo zilikuwa katika zama zao. Utakuta kuna ndoa ya istibdha au kuna muashara, kuna maingiliano ya istibdha. Nini maana istibdha? Maana yake ni mtu anasema, kwa mfano, anamuona mtu ana nguvu, anamwambia mkewe, nenda kwa bwana yule akuingilie, halafu yake yule mtoto akishakuingilia utakuja kwangu, yule mtoto atakuwa kwangu. Kwa nini? Ili apate mtoto mwenye khisra, mwenye sifa ya ushujaa kama bwana yule. Istibdha ilikuwepo. Kuna ndoa zilizokuwa zinaitwa shighar. Shighari ni ndoa gani? Ni ndoa za mabadilishano. Anakuja mtu ana mtoto wake na mwingine ana mtoto wake, wanasema tubadilishane, mimi nakupa binti yangu na wewe nipe binti yako. Wanabadilishana kama watu wanavyobadilishana nguo. Kuna ndoa zilizokuwa za baghaya, wao wanakuwa katika nyumba wanaweka alama, wanaweka bendera, wanaweka bendera, anayetaka kuingia na aingie tu, hapo haulizwi kitu hapo, bure. Nataka kuingia wewe unaingia, wafanya mambo yako unaondoka. Lakini baadaye akipata mimba yule, basi yule mtoto anamnasibisha na anayemtaka, anawakusanya yote nyinyi, anatazama nani anayemtaka, anasema wewe ndio utakuwa babake, na huna haki ya kukataa. Hata kama mtoto kafanana na fulani, basi wewe fulani una haki ya kukataa. Miongoni mwa ndoa zilizokuwepo ni ndoa za wazinifu. Watu wanaziniana, wakishaziniana wanakwenda wanaoana. Ndoa miongoni mwa ndoa zilizokuwepo katika jahilia, katika zama zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mwanamke ni maarufu kwa zina, basi baada ya muda ukipita, anakwenda mtu ambaye atakuwa kampenda zaidi, anamuomba amuoe, au yule mwanamke anamuomba yule mwanamume amuoe, anamuoa, wanaoana, wanakaa ndani. Ni aina ya ndoa miongoni mwa ndoa zilizokuwepo. Na ilikuwepo ndoa ambayo hizi ambazo mfano wa hizi zinazoendelea leo, kwa heshima na adabu na ihtiramu. Watu hawa wanakwenda hapa, wanabadilishana maneno, wanakubaliana, mwisho wake inafanyika ndoa, wanachukua kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukija kwetu huko Afrika na huku pia utakuta aina mbalimbali za ndoa. Katika baadhi ya maeneo mpaka leo ukienda unaambiwa mwanamke haolewi mpaka kwanza akamatwe. Anakwenda anatekwa yule mwanamke, alafu anahamishwa, anapelekwa kwa mwanamume. Anakaa muda, watu wake wanamtafuta kwa mashariki na magharibi, hata wakija kumpata yuko katekwa na mwanamume fulani. Akifika anaambiwa kwa nini umemteka? Sema nataka kumuoa, ndio inafungua ndoa. Mpaka leo tulipita katika moja ya vijiji huko, baadhi ya watu wametuambia mpaka leo hizi ahwali zipo kwenye vijiji huko, hata sikumbuki kijiji gani, tumepita pita sijui Iringa sijui wapi, tumeambiwa hizi ahwali mpaka leo zipo. Na katika baadhi ya makabila ya Kiafrika zilikuwepo ndoa, na mpaka miaka ya karibuni zilikuwepo. Mtu akija akikuta mbele ya nyumba yake imechomekwa mkuki, anajua kuna kidume kimeingia ndani, kuna mgeni kaingia ndani, Kwa hiyo haingii, anakaa zake nje, anamsubiri mpaka yule bwana akitoka anachukua mkuki wake anaondoka. Na kuna baadhi ya makabila mpaka siku za karibuni yalikuwepo katika makabila ya Kiafrika, sitaki kuyataja kwa majina, ilikuwa Mgeni akifika, basi ile heshima ya kumkirimu, basi anakirimiwa kwa kupewa mke wa mwenyeji. Karamu ya hali ya juu sana. Karamu ya hali ya juu sana. Akiingia mgeni anaambiwa na mke nimekuachia. Na mke huyo. Kama ni siku zake tatu na starehe, basi siku zake tatu alafu ndio unaondoka. Karamu ya hali ya juu sana. Lakini ni karamu iliyokuwa inakwenda kinyume na fitra, kinyume na Uislamu, kinyume na tahara, kinyume na nazaha na usafi na utakaso. Kwa hiyo hizi ahwali za ndoa tofauti tofauti katika ulimwengu ni vitu vilikuwepo, vipo, na huenda mpaka leo katika baadhi ya jamii vinafanyaje, vinaendelea. Uislamu kama dini ya utaratibu, dini ya nidhamu, ikaja inataka kumnyanyua huyu mwanadamu asiwe kama mnyama, asiwe kama mnyama, awe ni mwanadamu aliyekamilika, aishi kwa ihtiramu. Walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu nani? Mwanadamu, tumemtukuza. Aishi kulingana na utukufu aliopewa na nani? Na Allah mtukufu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, kiongozi asiishi kama mtawaliwa, yeye ni msimamizi katika ardhi. Akiharibika binadamu, imeharibika ulimwengu mzima. Akifisidika mwanadamu, umefisidika ulimwengu mzima. Kwa ajili hii Uislamu ukaja ukayapanga haya mambo. Miongoni mwa mambo uliyopanga, ukaharamisha zina, ukasema watu waoane kwa desturi na sheria, na zikawekwa kanuni mbalimbali za ndoa zinazochunga heshima ya mwanamke na zinazochunga heshima ya nani? Ya mwanamume, ili watengeneze familia iliyokuwa bora, familia ambayo itakuwa inaleta mfano wa jamii inayotakiwa ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanyia umuhimu sana jambo la kuanzisha familia. Akawaambia wanaume, takhayaru linutafikum, chagueni wapi mnapoenda kupanda mazao yenu, sikurupuke tu. Fa innal irqa dassas, maradhi yaliyomo katika damu ya kitabia, dassasu, yanahama, yanakwenda. Ikiwa mama ana hisla ya uzinifu, basi yale maradhi yanaweza yakaja yakampata mtoto, yakampata na mjukuu. Mtoto anaweza akasalimika akaenda akapata mjukuu. Mtume akamwambia masahaba, takhayaru linutafikum, chagueni pahala pa kwenda kuweka mbegu zenu. Fa innal irqa dassasu, maradhi haya yanahama, mishipa inahama. Akawaambia wanawake, injaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, akikujieni yule ambaye mnamridhia dini yake Muislamu, wa khuluquhu, na tabia yake, fazawijuhu, basi mpeni. Illa tafalu, kama hamkufanya itakuwa fasadun kabir, itakuwa ni ufisadi mkubwa kabisa katika ardhi. Anawaambia watu wazingatie dini, wazingatie akhlaq. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka kwamba watu wengi wanazo mizani katika kuchagua na kuchaguliwa, halafu yeye akakuwekea mizani ya sheria, akasema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa mambo mangapi? Mambo manne, au sivyo? Mtume hajasema kwamba oeni wanawake kwa mambo manne, akasema mwanamke huolewa kwa mambo manne. Watu wanachanganya masaili hapa. Wanawake huolewa kwa mambo manne, yani kikawaida watu wanayatazama mambo manne wanapotaka kumwoa nani? Mwanamke. Jamaliha, uzuri wake, amempendezesha. Hasabiha, ukoo wake, ana watu wengi, cheo chake, hasabiha, cheo chake, ana mansab, ana jaha. Nasabiha, nasabu yake, inawezekana ni katika nasabu ambayo binadamu anaiona ni bora, binadamu amewekana wao wenyewe kwamba hii labda ni bora. Lidiniha, na kwa dini yake. Halafu Allah mtukufu akasema Far bidhati dini taribat yadak. Uchaguzi wa dini, yani Mtume anakuambia ukitaka kuchagua sasa wewe chagua mwenye dini. Usichague uzuri, kwa sababu uzuri unaondoka. Uzuri ni wa muda tu, uzuri ni miaka michache tu. Kuanzia hapa 18 njoo mpaka 25, njoo mpaka 30 tuseme. Huu ndio umri ambao mwanamke unaweza ukasema kwamba atakuwa mzuri. Baada ya hapo anarudi tena, mwili unaharibika tena, ataanza kuzaa, ataanza kunyonyesha, na hata akijiweka asizae wala asinyonyeshe, umri ukishamtupa umemtupa. Tamshi ala al-atari tabgha jamalaha wa hal yuslihu al-ataru ma afsada ad-dahr, kama anavyosema mshairi. Utamuona anapita kwenye kila saluni ajitengeneza makeup mshaga kwa shetani. Lakini je, mtu wa saluni anaweza kurejesha kilichoharibiwa na zama? Hawezi kurejesha kilichoharibiwa na zama. Mfano wake ndio mzee akasema nataka kuwa kijana. Haya, laita shababa yaudu yauma fa ukhbiruhu bima faala al-mashib. Hawezi tena, hawezi. Tarahu munhania, utamwona ameinama hivi kama kwamba amepoteza. Yaqulu shababi qad daa anni fa ana anhani bahthan alayhi, ujana wangu umenipotea, na mimi unaniona nimeinama. Ukiona mzee ameinama, maana anakuambia unaniona nimeinama na utafuta ujana wangu na utafuta wala hupati tena. Anaondoka. Utasamehe wazee. Lakini ndio hali ilivyo, ndio hali ilivyo, na sote tunaenda. Kwa hiyo masala ya jamal, masala ya uzuri ni masala ya wakati tu, ni masala ya wakati. Matokeo yake ni nini? Anayeoa kwa uzuri, uzuri ukiondoka, nini kinachofuatia? Ndoa inaanza nini? Migongano, mashaka. Uislamu nidhamu, umekuja ukajua kwamba haya mambo yana matatizo. Wewe Muislamu jitahidi uchague mwenye dini, kwa sababu dini haizeeki, dini haiondoki, dini ni duniani, kaburini, mpaka wapi? Akhira. Dini akhlaqi ni duniani, kaburini, mpaka akhira, haziondoki. Hii ni itar am, yani hii ni fikra ya pamoja ya namna gani mwanadamu ajitahidi kuelekea katika ndoa yake. Sheitan kaona haya, kaona ndoa ni usafi, kaona ndoa ni tahara, kaja akaleta mambo ambayo yanaichafua ndoa ambayo anaingia nayo Muislamu. Miongoni mwa mambo hayo, watu wameleta girlfriend na boyfriend. Tunataka kwanza tujaribiane nini? Tabia. Wanazaa kwanza, wanaziniana kwanza, wakimaliza ndio wanakwenda wanasema tunaoana, au wengine wanakwambia tunahalalisha. Haya mambo ni mambo yaliyokuwa katika zama za ujahilia. Ndio Allah mtukufu katika Qur'ani akasema, azani la yankihu illa zania au mushrika. Katika zama za ujahilia, mzinifu ilikuwa kawaida yake anamuoa mzinifu mwenziwe au mshirikina, kwa sababu ni mtu asiyejali. Hii ni hikaya, watu wengine wanaifanya hii hikaya ndio hukumu. Hii ni hikaya, ni Allah mtukufu anatuhadithia yale yaliokuwepo, kwamba bwana, watu wachafu walikuwa wanapenda kukutana na wenzi wao au washirikina. Kwa nini? Kwa sababu hata wakienda kwa watu wasafi hawataki. Nani anamtaka mchafu? Hakuna anayemtaka mchafu. Kwa hivyo wanalazimika watafute wachafu wenzi wao ambao wamekwisha juana, wanaenda wanakamatana, wanaoana. Allah mtukufu anatuhadithia, azani la yankihu illa zania au mushrika. Alafu anatuambia kwa upande wa pili, na mzinifu mwanamke pia na yeye kikawaida alikuwa anakwenda anawachagua na anawataka wale alikuwa ni wazinifu wenziwe au washirikina ambao hawajali mambo ya haramu na halali. Halafu Allah mtukufu akamalizia hii aya katika surati An-Nur, wa hurrima dhalika ala almu'minin, wa hurrima dhalika ala almu'minin, wa hurrima, na imeharamishwa dhalika, hilo la ndoa, ala almu'minina, kwa kila alikuwa nani? Mu'min.
Pamoja na comment hii ya wazi ya Qur'ani tukufu ambayo Allah ameiweka kwa wazi wa hurrima, na imeharamishwa, lakini bado mtu anakuja anasema mie nitaoa mwanamke ndio kumzini. Shetani kamchezea, kajua kwamba huyu anaenda kutimiza nusu ya dini yake, ngoja niharibu kabla hajaingia. Dalili ya mwanzo kabisa na iliyokuwa ya wazi kabisa hiyo katika surati Nur, wa hurrima dhalika ala almu'minin. Na katika aya hii kuna dalili ya pili. Dalili gani? Allah mtukufu anasema azani la yankihu illa zania au mushrika, hamuowi isipokuwa mzinifu au mshirikina. Au mshirikina. Je, inajuzu kwa muumini, kwa Muislamu kumwoa mshirikina kisheria? La, la, haram binafsi alquran. Qur'ani imekata kabisa, la tankihu almushrikati hatta yu'minna walau a'jabatkum, msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, hata kama wataonekana ni vibulbula kwenu nyinyi, yani wataonekana ni mabeautiful, wazuri kweli kweli, wamekupendezesheni katika macho yenu, unaona huyo ndiye sasa mshirikina, unaambiwa marufuku kuliko nini. Wala amatun mu'minatun khair, na ikiwa mtumwa mwanamke muumini basi ni bora kuliko huyu mwanamke mshirikina ambaye ni muungwana, mtu huyu. Na huu ni mfano unapigwa kuonyesha kwamba hili jambo hakuna namna yoyote ya kulifungua. Tayib, ikiwa mshirikina kaharamishwa, na katika aya hii hukumu zao zimekutanishwa katika aya hii, zania au mushrika, zimekutanishwa hizi hukumu. Kwa maana hukumu ya mshirikina itakuwa ndiyo hii hukumu ya mzinifu, na imeletwa mzinifu na mshirikina katika sehemu moja kuonesha bashaa hadha alfi'li, ubaya wa hichi kitendo. Kwa hivyo atakayeoa mzinifu amekwisha kumzini akamuoa, basi ndoa yao ni kama vile vile Muislamu akimuoa mshirikina, hukumu yake haramu na wanaendelea kuzini, hakuna ishkali katika hilo. Hukumu yake haramu na wanaendelea kuzini na hakuna ishkali katika hilo. Na katika aya hii kuna dalili ya tatu ya kuharamisha ndoa za waliokwisha kuziniana, nayo ni yale ambayo wamepokea ashabu sunan na hadithu sahih, wengine wameipa daraja ya hasan, hadithi ya Murthid bin Abi Murthid, wameipokea wengi katika ashabi sunan wa asihah, na kaitaja Sheikh al-Qutb katika Taisiri tafsir na wengineo. Nini sababu ya kuteremka hii aya? Nini sababu ya kuteremka hii aya? Sababu yake, yuko bwana mmoja sahaba Murthid, yeye alikuwa na mpenzi wake katika mji wa Maka. Alikuwa na mpenzi wake katika mji wa Maka. Akahama yule bwana akaenda zake Madina. Hata alipofika zake Madina, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma yule Murthid. Kazi yake yeye ilikuwa ni kwenda kuwakomboa au kuwatoa Waislamu waliokuwa wanaadhibiwa katika mji wa Maka. Anakwenda anatafuta njia, anawapitisha, wanatoka wanakimbilia za wapi? Madina, waliokuwa wamefungwa wale. Ndio ilikuwa kazi yake. Siku moja wakati ameingia wakati wa usiku Maka, anapita yule mwanamke akamuona Murthid, akamwita Murthid. Yule bwana akamjua, akamwitikia naam, akamwambia twende. Twende wapi? Twenzetu ndani, nimekutamani siku nyingi hatujaonana, twende, na wewe ni rafiki yangu. Murthidi akamwambia nimeshakuwa Muislamu, tendo la zina limeharamishwa. Akamwambia la, unanikatalia, nitakufedhehesha. Akaanza kupiga kelele yule mwanamke, Makureishi njooni muangalie, huyu hapa jasusi wa Muhammad. Murthidi akakimbia, wakaja wakamtafuta mpaka wakasimama karibu na sehemu waliokaa, wakawa wanajisaidia haja ndogo, na ile haja ndogo inamwanukia Murthidi amekaa pale, wao hawakumuona. A'ma Allahu basiratahum wa basarahum.
Allah mtukufu akayatia upofu macho yao, hawakumuona. Walivyokwisha kuondoka, Murthidi akaondoka, lakini na yeye akimpenda yule mwanamke, roho yake imekufa ganzi, maana yake amtaka hasa. Kwa hiyo akatoka akaenda zake kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume, jambo la mwanzo akamwambia, ya Rasulullah, naomba ruhusa niende nikamuoe yule mwanamke, naomba ruhusa nikamuoe yule mwanamke. Mtume hakumjibu kitu mpaka ziliposhuka hizi aya. Ziliposhuka hizi aya, azani la yankihu illa zani au mushrika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Murthid, akamsomea. Alipomaliza kumsomea akamwambia, haramun alaika, hili jambo ni haramu kwako wewe, hili jambo hili ni haramu. Na njia ya kutolea dalili kwamba Mtume ameisoma aya kwa umumu, halafu akalichukua tukio la Murthid akalipa hukumu kutokana na hii aya. Kwa hiyo atakayefanya tukio kama hili, bila shaka na yeye hukumu yake itakuwa ni ile ile ambayo ameileta bwana Murthid, haramu kuifanya. Njia tatu katika aya moja, na zaidi ya njia maulama wanazitoa. Samahatu Sheikh Ahmed bin Hamid al-Khalili anayo njia yake nyingine ya nne, lakini hizi tatu ni awdah. Hizi tatu ni njia awdah, ni njia ambazo ziko wazi, na zote hizi njia tatu zinajulisha kwamba hizi ndoa ni nini? Ni haramu. Kisha Allah subhanahu jalla jalalu ametutaka sisi tuwaoe wanawake waliokuwa wema, muhsanati ghairu safihatin wala mutakhidhi akhdan, wawe ni wanawake wema, sio malaya ambao wanajulikana na kila mtu kwamba ni waovu, wala sio wale waliowekwa vimada ndani, mutakhidhi akhdan, wanaofanya kwa siri. Kamchukua mwanamke wake kamweka ndani, anakaa naye, anamhudumia, halafu baadaye anataka ende akamuoe. Hawa wamekatazwa na sharia. Mwambie mchukue muhsanati, mwanamke mwema. Mtu akikhalifu sharia akaenda akamchukua, bila shaka amekhalifu kanuni aliyoiweka Allah. Wanahyu yadullu ala fasadi almanhi anhu, qaida usuliya. Na katazo linajulisha uharibifu au ubaya na ufasidi wa kile ambacho, kuharibika kwa kile ambacho kilichokatazwa. Yaani ukikatazwa kufanya jambo fulani, ukifanya inaonyesha hilo jambo ni batil. Unaambiwa usiongee katika sala, ukiongea katika sala maana yake sala yako batil, sah? Unaambiwa utie maji, ukitia udhu mpaka katika vifundo, wewe ukitia mpaka hapa udhu wako batil, yani umefanya lile ambalo ulilokatazwa. Kwa hiyo ukifanya ulilokatazwa, kile ulichokifanya na chenyewe kinakuwa batil. Na jumla ya kadhaya zipo, jumla ya ahkam katika sheria zipo, zinachukua hii kanuni. Kwa madamu mtu amekatazwa asichukue hawara, yani mwanamke malaya aliyokuwa mashuhuri kwa umalaya wake, au mwanamke aliyowekwa kimada ndani, Uislamu umemkataza, ameambiwa mchukue mwema, akienda akamuoa, kaida usulia inamkamata, inamwambia umefanya na ndoa yako batili, mnaendelea kuzini muda wote mtakaoendelea kuwa. Kisha kwa nini imewekwa ndoa? Kwa nini imewekwa ndoa? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, limadha? Litaskunu ilayha, ili mpate nini? Utulivu. Tayib, huyu mwanamme kamdanganya huyu mwanamke, kaweza kumdanganya, kaweza kumchukua, kaweza kumzini. Anapata wapi utulivu kwamba hakuna mwanamme mwingine anayeweza kumdanganya? Ikiwa yeye alimdanganya kwa 200, 300, 400, 500, hivi hakuna mtu ambaye anaweza akaja na 1000 na 10,000 na 15,000 akamdanganya? Amani inapatikana wapi katika nafsi? Malengo ya kuwepo ile ndoa itapatikana wapi? Matokeo yake watu wataishi ndani kama maadui, hawaishi kama wapenzi, ile ambayo Allah mtukufu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana katika hiyo nyumba itakuwa hakuna. Watakuwa wanaishi wanaziita, yani kwa mustalah al-asri wanaziita at-talaqu as-samit, talaka za kimya kimya, yani kila mmoja anashughulika na lake, usinifuatilie Sikufuatilii. Kila mmoja na lake. Mume anatokea kushoto, mke anatokea kulia, na watoto wanabaki hapa kama nani? Kama mbuzi waliochoka, walokosa mchungaji. Matokeo yake ndio ufisadi katika jamii. Watoto wa mitaani wengi wasiokuwa na tija, nzee wanatoka watoto wasiosikia wala wasiojua kumjua Allah mtukufu wala mtume wake, wasiokuwa na akhlaqi wala adabu. Yote haya yanatokana na nini? Yanatokana na msingi uliovunjwa litaskunu ilaiha. Wal umuru bimaqasidiha, na mambo ni kwa makusudio yake. Yanapoharibika makusudio, yale mambo pia yanaharibika. Tutapiga mfano Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu tabaraka taala anhu, walikuja watu wakamwambia Sayyidina Umar, tupe sadaka alizokuwa akitupa Muhammad. Umar akawaambia la, sikupeni. Kina nani hao? Hawa wanaitwa almuallafatu qulubuhum. Kina nani muallafatu qulubuhum? Mabedui. Mabedui yani Waarabu wa majangwani. Mzee, mabedui maana yake Waarabu wa majangwani, hawana hadhara, hawana maendeleo. Jaf, yani watu wa shida, yani tuseme kwa lugha ya Kiswahili wa shamba. Akija yeye hajui kuremba remba, anakupa kitu na box, yani moja kwa moja, staki staki. Hana maneno ya kupitisha hivi balagha na hauna nini, yeye hana. Huyu ndio Mwarabu wa jangwani. Mara moja alikuja kwa Mtume, akafika akamtabasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muhammad, hii mali ulionayo sio ya babako wala mamako, nipe sadaka. Tazama uslubu. Masahaba wakanyanyuka, akamwambia huna adabu. Mtume akamwambia mwacheni huyu mtu wa majangwani, hajui haya mambo ya adabu, ya akhlaqi, asalimie akae, haya mambo hana yeye huyu. Mtume akamwambia toka nenda zako huko, baina ya milima miwili kuna kondoo sijui 100 150, chukua wote nenda nao huko majangwani. Yule akaenda akapewa kondoo wote. Alipofika zaka mabedui yule huko kwa akamwambia wallahi nimetoka kwa mtu kwa Muhammad huko anatoa wala haogopi ufakiri. Waliposikia hivyo wakasema haiwezekani Muhammad akatushinda ukarimu. Wakamkusanyia mara tatu zaidi ya vile, wakamkusanyia mara tatu zaidi ya vile alivyokuwa akawapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakarudi kwa Mtume na wakatoa shahada. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa uslubu wa mabedui. Unafahamu eh? Sasa madha kuntu aqul, nilikuwa nasema nini? Na lakini hii maudhui imekuja katika mabedui. Ala kulli hal, kwa hivyo yani hawa mabedui muallafat qulubuhum walikuwa ni watu wenye nguvu, walikuwa ni watu wenye nguvu ambao walikuwa nyuma yake wana wafuasi. Mtume alikuwa akiwapa kuhofia nini shari zao, maana akikasirika wale watu wala hawasikii haki wala batili. Wenyewe akimwona mkubwa wao akasirika na wao akasirika, wala hawamuulizi, akiwaambia tukapigana wanaenda kupigana, basi ndio mambo yao. Kwa Mtume alikuwa akiwapa kuwaridhisha kwamba bwana, hebu shari zenu mtuondoshee kwanza, tuliza nini huko. Wakaja zama za Umar, akamwambia Muhammad, hebu tupe alichokuwa kitupa Muhammad. Umar akamwambia Mtume alikuwa akikupeni zama Uislamu ulipokuwa na udhaifu, ama sasa Uislamu umekuwa una nguvu. Kwa hivyo mkileta ubishi tutakutwangeni na nyinyi mtabaki kama walivyokuwa wamebaki Waislamu wenzenu, na hakuna mtakachopewa. Wakaondoka sifra liyadaini. Umar, Sayyidina Umar radhiallahu tabaraka taala alizingatia nini? Alizingatia makusudio ya kuwekwa ile sheria. Sheria ipo kwenye Qur'ani surati Tauba, aya ya sadaka na zaka. Wametajwa kwamba wapewe, lakini kwa nini wapewe? Ndio amezingatia mazingatio kwamba ndani yake, kwa nini imewekwa hii sheria? Imewekwa kwa ajili ya kuondosha ile sheria yao. Tayib, sheria yao imeshaondoka, kwa nini tuwape? Kwa hivyo ukiyachukua mazingatio ya ndoa, kwa nini wanandoa wameleta pamoja? Watengeneze familia iliyokuwa ina utulivu, ina mapenzi, ina huruma. Ikiwa ndoa hii italeta vurugu, haitaleta mapenzi, haitaleta huruma, itatuzidishia matatizo katika jamii, kwa nini tuipitishe? Inapigwa X tangu mwanzo, haramu, kwa sababu italeta mambo yanayoletea haramu. Katika hadithi aliyopokea Imam Rabi' rahimahullahu ta'ala katika musnad yake kwamba Rasulu sallallahu alayhi wasallam naha an mahril baghi, naha an mahri albaghi, Mtume amekataza mwanamke kula mahari ya umalaya. Maulama wanasema umma umekubaliana kwamba pesa anayohongwa mwanamke kwa uzinifu haiitwi mahari. Au inaitwa mahari pesa anayopewa mwanamke kwa uzinifu akihongwa? Inaitwa mahari huku kwetu? Haitwi. Wala hakuna anayeita pesa anayopewa mzinifu mwanamke inaitwa mahari, inaitwa hongo, ha? Pesa au ndio hivyo, yani vyovyote atakavyoitwa, lakini hawaiti mahari. Mahari inaitwa ni kitu gani? Anachopewa mwanamke kwa ajili ya nini? Ya ndoa. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaja kwamba imeharamishwa mahari ya umalaya, maana yake ni mahari inayotolewa kwa ajili ya kuozeshwa huyu mwanamke ambaye ni mzinifu. Pesa anayochukua mwanamke kama mahari yake inahesabiwa ni mali ya haramu. Pesa anayopokea mwanamke ambaye mwanamume kesha mzini, anakwenda anasema tuhalalishe, wanahalalishiana, wanaitana mbele za watu, kama wataita ndoa za mkeka, kama wataita ndoa za nini, watajua wenyewe. Halafu akapewa ile pesa ndio mahari yake, na tayari alishaziniwa kabla, basi ile pesa anayochukua ni haramu kwake, inahesabiwa ni katika kipato cha haramu, kama ambavyo mtu akila riba, kama ambavyo mtu akiiba, kama ambavyo mtu akidhulumu, sawa sawa hukumu yao. Na ikiwa mahari anayokula mwanamke ni haramu, basi vipi ndoa inayotokana na mahari ya haramu iwe halali? Ikiwa mahari anayopokea mwanamke ni haramu, basi vipi ndoa inayotokana na mahari ya haramu iwe halali? Amrun gharib, jambo la ajabu, amrun gharib. Kisha zimekuja fatawa za masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim. Sayyida Aisha radhiallahu tabaraka wa taala anha ameulizwa kuhusu wazinifu wawili wameoana, na hizi athar zipo katika musannafu Ibn Abi Shayba, musannaf Abdurrazzaq na Sunan, na baadhi yake zimepokewa na Ibn Khalfun katika majawabu yake, na ni katika maulama wa karne ya 5 wa nchi ya Libya, na baadhi ya athar zimekuja katika Mudawana Abi Ghanim al-Khurasani, na ni kitabu kimeandikwa karne ya pili, Abi Ghanim al-Khurasani karne ya pili, nayo imepokewa kutoka kwa maulama wa karne ya mwanzo Abu Ubaida, Abu al-Muarrij na wengineo, Umar ibn Uthman. Enze zingine zimekuja athar za Rabi' bin Habib, na kitabu kimeandikwa karne ya mwanzo Imam Rabi' bin Habib. Kwa hivyo ni athar, baadhi yake hasan, baadhi yake sahih, na hatuwezi kusimama katika kila riwaya, lakini kwa majmuu yake ni athar sahiha kutoka kwa masahaba ambao wamemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Sayyid al-Qutb katika kitabu chake cha Sharh an-Nil, akasema athari zilizopokewa kwa masahaba ni athari zinazonyanyuliwa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyida Aisha akaulizwa an hukmi azaniyaini, hukumu ya wazinifu wawili, tanaka wameoana, akasema huma zaniyani majtamaa, hao ni wazinifu wawili muda wote watakaobaki pamoja. Huma zaniyani majtamaa, hao ni wazinifu wawili muda wote watakaobaki pamoja. Na riwaya kama imepokewa pia kwa Al-Barra ibn Azib radiyallahu tabaraka wa taala anhu, Abdullah ibn Mas'ud katika Musannaf ibn Abi Shayba, ana akthar min riwaya, ana zaidi ya riwaya moja, na zote kwa pamoja zinasema kwamba hawa watu wakioana watakutana wote hali ya kuwa ni wazinifu muda wote watakaobaki katika ndoa zao. Al-Imam Jabir bin Zaid Rushdi rahimahullahu ta'ala aliulizwa kuhusu wazinifu wawili. Athari imekuja katika Musannaf Ibn Abi Shayba na imekuja katika Mudawana Abi Ghalib al-Khurasani rahimahullahu ta'ala. Ameulizwa Imam Jabir akasema, ij'alu bainahuma al-bahra al-akhdar, wekeni baina yao bahari ya kijani, yani wekeni baina yao bahari kubwa, mmoja akae huko na mwingine akae huko, wasionane milele. Na akashaddid Imam Jabir bin Zaid, na huwa na yeye katika maulama waliosoma kwa masahaba. Amesoma kwa Jabir, kasoma kwa Sayyida Aisha, kasoma kwa Abdullah ibn Umar, kachukua kwa Abdullah ibn Abbas, kachukua kwa Malik ibn Anas, kachukua kwa Anas ibn Malik na wengineo wengi. Na mwenyewe anasema amechukua kwa masahaba 70 waliopigana vita vya Badr. Mwenyewe anasema nimechukua kwa masahaba 70 waliopigana vita vya Badr. Na masahaba 70 waliopigana vita vya Badr, maana yake ukisikia masahaba wa vita vya Badr hao ndio masahaba bora kwa mujibu wa tasnifati wanazoziweka. Yani cheo cha kwanza kabisa masahaba ni masahaba waliopigana vita vya Badr, ndio cheo cha kwanza hicho. Na Mtume alikuwa akiwaheshimu sana, sawa, akiwaheshimu sana. Yule mmoja alikosea, Hatib ibn Abi Balta alikosea, akawaandikia watu wa Maka, akawapa siri ya Mtume kwamba atakwenda kuipiga Maka. Umar akanyanyuka akamwambia, nataka nimkate kichwa huyu mnafiki. Sayyid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamtazama Umar akamwambia, innahu badri, huyu bwana kapigana vita vya Badri, huyu kapigana vita vya Badri. Si rahisi mtu wa Badri kumkuta mnafiki, la la la, Badri kakosea naam, lakini Badri. Wama adraka ya Umar laanna Allah tala alayhim faghafara ma lahum, huenda Allah mtukufu kawatazama na akawasamehe makosa yao. Ma adraka, akaambia Umar, nini kikujulishacho ya Umar? Kwa hiyo watu wa Badri walikuwa na manzila hata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akisamehe makosa yao hata ikiwa makubwa. Sasa Jabir bin Zaid amejifundisha kwa masahaba hawa, asema mwenyewe kwamba 70 katika waliopigana vita vya Badri mimi nimekaa chini yao, nimechukua vyote walivyokuwa navyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Anatoka Jabir bin Zaid anaulizwa sasa na Abdullah ibn Umar, akamwambia Jabir bin Zaid mwalimu wake, yani kama ingekuwa leo tunasema anampa nini certificate Sisi tunasoma siku hizi tunapewa mashahada degree moja tunashughulika na makaratasi ya dunia siku hizi. Basi tunasema huyu kapewa degree na nani? Na masahaba, masters, PhD zote kapewa na masahaba. Abdullah Sayyid Abdullah ibn Umar alikuwa mtashaddid katika sunna. Akamwambia, akamkuta Jabir bin Zaid, akamwambia ya Jabir, innaka tufti bin nasi fil Basra. Jabir, unawapa watu fatwa katika mji wa Basra, tafadhali usiwape fatwa watu isipokuwa kwa Qur'ani au sunna iliyothibiti. Jabir akakubali, akaichukua. Sayyid Abdullah ibn Abbas, mwalimu wake mkubwa kabisa, siku moja wamemjia watu kutoka Basra wanamuuliza Jabir, Abdullah ibn Abbas kaza kaza kaza. Akasema hawa watu lau wangemwendea Jabir bin Zaid la wasaahum ilmuhum, basi ile elimu waliokuwa nayo ingeliwatosha wote. Hata kama wangemwendea watu wa mashariki na watu wa magharibi, basi elimu waliokuwa nayo Jabir ilikuwa inawatosha watu wote. Alipokufa Jabir bin Zaid, Sayyid Anas ibn Malik, mtumishi wa Bwana Mtume kwa miaka 10, sahabiyun jalil mustajabu da'wa, alikwenda katika kaburi lake, naye alikuwa kishakuwa kipofu, akakamata ile mchanga pale, alafu akasema mata a'lamu man fil ardi, leo amekufa alikuwa mjuzi zaidi katika ardhi, mwaka 93 Hijri. Sasa huyu Jabir bin Zaid ambaye manzila yake ndio hii tumeisikia, ambaye kapewa shahada kwamba aseme, aweke tawqih, atoe fatwa na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa Jabir bin Zaid, Jabir, unasemaje kuhusu mtu na mwanamume wamezini waoane, mwanamke na mwanamume wamezini waoane? Akasema ij'alu bainahuma al-bahra al-akhdar, wekeni baina yao bahari ya kijani wasionane. Wa in istataa an la yanzura ilaiha falyaf'al, na ikiwa ataweza hata kumtazama asimtazame, basi na afanye. Yani hata kumtazama, yani ikiwezekana kuhama na mji ahame, tusionane tena, maana ile ni athari mbaya ya madhambi yake alikuwa nayo. Wanatoka wanafanya zina zao, alafu wanakuja kubarikiwa mbele za watu. Mmekubali leo, mmekubali.
Na mimi nashangaa hasa huyu mzee anayekubali kumwozesha mtoto wake kwa mwanamke. Kwa nini? Mwanamume anayekwenda anamzini mwanamke, maana yake nini? Maana yake hamheshimu mzazi wa yule mtoto. Hakuna maana nyingine. Au sivyo? Kamwambia mimi naweza kukuvuka wewe mzee. Nikapita mlango wa nyuma nikaingia nyumbani kwako, nikafanya ufisadi na nikatoka. Yaani wewe huna maana. Alafu wewe baba mtu unatoka na kanzu zako unaingia msikitini unakaa. Nimekuozesha mtoto wangu. Haina makul, kwa wapi akili? Navunjiwa heshima mbele za watu. Na wewe unaikubali kwamba kweli mimi sina heshima. Na unajirahisisha hivi hivi maana yake. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahu musta'an. Ajib, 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 ajib. Na mtu mwingine anakuletea kiasi. Sikia hichi kiasi kinachokuja. Analetea kiasi, anasema ikiwa mtu ameingia katika bustani alafu akachuma tunda akaiba, je, inajuzu ya kulinunua lile tunda? Je, inajuzu ya kulinunua lile tunda? Naambia naam, inajuzu. Naambia nimekukamata. Basi kama inajuzu kununua tunda, kwa nini haijuzu ya kumuoa yule mwanamke? Tunamwambia hivi, wewe unataka kumfananisha binadamu, heshima ya binadamu unataka kufananisha na mali? Hivi unataka kuniambia kwamba heshima ya binadamu iko chini kuliko tunda la mwanadamu, tunda la mwanamke? Unaongelea heshima. Ni katika kulliyatul khamsa, mambo makubwa matano yalikuja kuhifadhiwa na sheria, heshima ya mwanadamu. Tayib, ile tunda unaweza kulitengeneza. Je, wewe ukimuoa huyu mzinifu, ukimuoa yule mwanamke, ndio kishaitengeneza heshima yake? Waswatu zina ndio imeondoka. Kwamba yeye alikukiuka ndio imeondoka. Kwanza anaweza kumwambia mtu mwenyewe nimelazimishwa na watu wa kwenu kuoe. Au mtu mwenyewe mimi nataka kwa ajili ya mtoto wangu basi asinini. Akaanza kumsimbulia, au wengine sema kumsimanga. Na haya yanatokea katika jamii. Yanatokea, sio mambo khayali ni mambo yapo. Watu wanapelekana, wanaoana, anakwenda naye siku mbili, mwanamke anatoka bomu, mwanamume anatoka bomu, au sivyo? Anakimbia zake. Akiulizwa anasema mimi nilikubali sipeleke polisi bwana. Yanatokea Anabaki mwanamke maskini ndio anahangaika. Na mtu mwenye kuhangaika daima sio mwanamume, mwanamke. Na ndio maana tunawaambia mashababu vijana, fattaqullaha fi qulubi al-adhara faladhara qulubuhunna hawa. Muogopeni Mungu kuhusu nyoyo za wanawake. Nyoyo zao zimekaa matamanio matamanio tu. Mwanamume anakwenda anacheza naye, nitakuoa, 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 nitakuoa. Anakwenda anamchukua, anaenda anamzini, anamharibu. Baada ya hapo hakuna ndoa, hakuna shida. Na akimwoa na roho ni anfe, anamwacha hapo shimharibu. Anayebaki na aibu ya kuharibiwa ni nani? Mwanamke. Mwanamume atatoka ataenda kufanya ufisadi pahala kwingine, anakwenda anafanya ufisadi hapa hapa. Hii barabara ilikuwa ikijengwa. Mimi nilikuwa bado sijaondoka, sijaenda Zanzibar bado. Wakati anza kujengwa hii, sijaenda Zanzibar. Walipomaliza ndio wameshaondoka. Hapa kuna mabinti wangapi walipewa mimba hapa? Mnawajua nyinyi wakazi hapa, mnawajua. Mabinti tele hapa. Wamekuja wakandarasi hao, na kuoa na kuoa. Mtoto sijui wapi, mtoto wapi, mtoto kuoa na kuoa. Binti kaingia, kuingia katoka, kashashibishwa, tumbo hilo. Wameshamaliza kufanyaje? Wamemaliza kutengeneza barabara, mkataba umekwisha, sivyo? Wameondoka zao. Wamebaki hapa na watoto. Mtoto anatembea na mtoto wake, wanakamatana barabarani. Hao wanatembea. Wapo humu mtaani. Tele tunao. Wengine walikuwa wanafunzi wetu hapa. Na bado mtu anatoka anashajisha. Waambiwe hao mabinti, waambiwe kwamba mwanamume akishakuzini ndo haramu. Haini tena hilo. Kwa hiyo akifanya afanye na ubinisi wake tu, lakini asifanye kwa sababu ya nini ndio. Na wanawake wengi sababu ya kuharibiwa ni kwa sababu wanajiwa katika msingi wa nini? Wa ndoa. Anaambiwa nitakuoa, na yeye akishaambiwa nitakuoa, anaambiwa nini? Anaambiwa wanawake wengi duniani utapata wapi? Ukishampata mng'ang'anie, usimwache. Wanahusiana huko. Kuna yeye akishampata anamkamatia sasa. Na yule mwanamume akishakamata hivyo anasema shapata, ndege kaingia tumboni. Anaenda anamharibu. Akishamharibu anaenda kwa mwingine. Na kazi yake nini? Acheza tu hapa WhatsApp, chat.
Nitakuoa baby, sijui sweet heart, honey. Basi kisha maliza. Hakuna kingine kinachoendelea baada ya hapo hakuna. Kisha kuna ijmaa ya masahaba. Imam, niacheni nimalize kidogo. Kuna ijmaa ya masahaba, makubaliano ya masahaba katika zama za Sayyidina Umar. Naomba msikize hichi kisa vizuri. Katika zama za Sayyidina Umar ilitokea ndoa ya ajabu. Hadithi hii kaipokea Imam Malik katika Muwatta, hadithun sahih, kaipokea Imam Malik katika Muwatta. Na Imam Malik ni katika watu walioandika vitabu vya hadithi mwanzo. Katika vitabu vikongwe vya hadithi vilivyotolewa duniani, kitabu cha kwanza cha Imam Rabi bin Habib ambacho kimeandikwa Al-Hudud mwaka 78, 75, 70 ngapi hapo. And then baada ya hapo kitabu cha Imam Malik ndio kitabu cha pili. Imam Malik anapokea hichi kisa katika Muwatta. Katika zama za Sayyidina Umar, ndoa ya ajabu. Ndoa gani? Kuna mwanamke alikuwa katika ida, na inajulikana kwamba mwanamke akiwa katika ida haruhusiwi kufanyaje? Kuolewa. Akaja mtu akamposa na akamuoa. Ikachukuliwa kesi ikapelekwa kwa Sayyidina Umar, na masahaba wakaitwa Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan, Muadh ibn Jabal, kwa sababu zama za Sayyidina Umar, Sayyidina Umar hakuacha masahaba. Aliwaambia nyote mtakaa hapa Madina, hamwezi kunipa hili jambo alafu kila mmoja akachukua njia yake, mtakaa hapa. Kwa hiyo jambo limeletwa na masahaba wale wanachuoni wa masahaba wapo Madina, likaletwa ni Imam. Baada ya kupita mjadala na kujadiliana na nini, hukumu ikatoka. Hukumu gani? Sikiliza hukumu. Wakasema Sayyidina Umar, ikiwa huyu mwanamume kamuingilia huyu mwanamke, ikiwa huyu mwanamume baada ya kumuoa kamuingilia huyu mwanamke, basi watapigwa bakora 100 za uzinifu, Bakora 100 kila mmoja atachezea. Halafu yake watatenganishwa wasioane milele, watatenganishwa wasioane milele. Na ikiwa hajamuingilia watapigwa bakora kadhaa, taazir, sio 100, taazir kwa kufanya jambo la haramu, taazir kwa tia aibu tu kwamba wamefanya jambo la haramu, na anaweza yeye kumuoa baada ya kutoka ida yake. Tendo moja limekuja na hukumu ngapi? Mbili. Lakini hukumu inazunguka wapi? Kwenye kuingilia na kuto kuingilia. Kwa nini? Kwa sababu ile ndoa sio, akimuingilia inahesabiwa ni nini? Ni zina, na zina inawajibisha uharamu wa milele. Ndio maana ikaja hukumu kwamba watatenganishwa wasioane milele, na ikiwa hajamuingilia maana yake zina haijatokea, hakuna la kuharamisha milele. Akaambiwa, akasema Imam al-Baji, naye ni katika madhhabi ya Maliki katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, akasema na zilikuwa hukumu za Sayyidina Umar zinaenea katika miji na hakuna katika sahaba aliyejulikana kupinga hili. Kwa maana hili likawa ni ijmaa, ni makubaliano ya masahaba kwamba atakayezini na mwanamke itakuwa ni haramu kwake kumuoa milele. Na katika kawaidi za kiusuli, na itabidi niende haraka haraka, time imeshaniishia. Katika kawaidi za kiusuli, man taajala shay'an qabla man ajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi, yoyote yule atakayeliharakiza jambo ambalo atapewa na sheria baadaye, lakini kabla ya kufika wakati wake, basi adhabu yake huwa ananyimwa lile jambo. Na katika ile inaingia mambo ya zinaa, maadamu yeye sheria imemruhusu katika ndoa afanye jambo kadhaa, aoe kisheria ili apate kustarehe na huyu mwanamke, yeye amekataa, ameingia katika zina, basi adhabu yake ni kunyimwa kabisa kumwona mwanamke huyo. Hii kwa ujumla jamala. Na matokeo sasa ya kuchanganyika hizi ahkam, matokeo ya kuchanganyika hizi ahkam ni kuchanganyika kwa mambo mengi sana. Sitaki niingie kwa sababu hiyo ni mada mpya, lakini ninaashiria tu na ndio ninamalizia. Naashiria na kumalizia. Sawa. Mwanamume akimwingilia mwanamke kwa zina au kwa halali, kuna kitu anachoita intishaul hurma, ile haramu huwa inaenea. Inaenea vipi? Kwa maana kuna hukumu zinakwenda kwa mtoto huyu mwanamume Hataruhusiwa kumwingilia huyu mtoto wa huyu mwanamke tena, na baba yao, yani furuhu kwenda chini, mtoto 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 kwenda chini, na baba na mama na kadha na kwenda juu. Umefahamu eh? Kwa maana kama vile ilivyokuwa mwanamume akimuoa mwanamke kihalali, siku na mama yake hawezi kumuoa, au sivyo? Ile inaenea hivyo, ndio hivyo hivyo pia inaenea katika zina. Lakini angalia leo mambo yanakuchanganyika katika mitaani kwetu. Kabla ya umeni hapa, kabla siku mbili, nipo zangu Mpanda, limenijia swali, mtu anasema mtoto ametembea na mwanamke. Baada ya kupita muda, baba akaenda kamuoa yule mwanamke. Mtoto anajua kwamba yeye kishatembea na yule mwanamke. Sasa anauliza hukumu ya baba kwenda kutembea kumuoa yule mwanamke. Tamfanya nini? Mambo ameshakoroga, nimemkalia kimya, atajiwa mwenyewe na balaa lake. Mambo ameshakoroga. Maana yake mambo mengine watu wakiyakoroga. Sasa Sayyidina Ibn Abbas watu walikuwa wakiyakoroga katika talaka. Waliyavuruga huko, halafu wanakuja Ibn Abbas, Ibn Abbas, Ibn Abbas anawaambia atartakibuna luhmuqa. Hivi mnakwenda kufanya mambo ya kijinga. Thumma taatini Ibn Abbas, Ibn Abbas, kisha mnanijia Ibn Abbas, Ibn Abbas, nendeni zenu. Tumechukua fatwa ya Ibn Abbas na tumemwacha mambo yake, atajijua mwenyewe. Lakini kwa nini watu waingie katika haya? Kwa hivyo na hukumu maana yake ikiwa watu wameingia kabla, haram, ndio hapo zina zinaendelea. Ikiwa wanakuja baadaye, ndo zina kabisa zinaendelea. Kila mmoja adiriki nafsi yake kabla ya mauti. Sallallahu alaihi wasalama wa na'udhu billahi min alkhidlan. Tuishie hapa. Na nafikiri maswali labda baada ya sala, ikiwa ya biidhnillahi ta'ala katika maudhu au nje ya maudhu, la bas. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لك مماتها ومحياها وأنت ناصرها على من عاداها. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات، ترك المنكرات، حب الصالحات، ورحمة المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك.
Inshallah Sheikh.
Wana baadhi ya shubha kwamba wao huwa wakiona ndio hoja, na sisi waumini tumesikiliza, alhamdulillah, lakini kwa bahati nzuri tukawa na muda mchache, na mimi kuna baadhi ya shubha tukuweza kuzipatia ufafanuzi wake, kwa sababu baada ya hapo tulichukua hata pengine kulifanyia kazi kutokana na changamoto ya shubha ambazo kwa sisi pengine elimu yetu kwa ndogo mtihani. Moja ya hizo katika aya iliyosoma mwanzo, wa hurrima dhalika ala almu'minin, wao wakisema kwamba dhalika inarejea katika zina, si katika ndoa, kwamba nimeharamishwa zinaa kwa waumini, si ndoa namna hii kwa imeharamishwa kwa waumini. Sasa ukitokea wazo kusaidia ili wakurejea kwa wafanyaji hapa, lazima watakimbilia, ni uhakika hapa watakuanzia wao. Sema dhalika si ndoa, dhalika itakuwa ni zinaa ikaharamishwa. Kitu kina hiki angalau kutoka majibu na wengine ambao katika shubha ambazo tutakuzitaja angalau tupate maudhui na baadhi ya shubahati ambazo kusaidia katika kufahamu maudhui vizuri.
جزاك الله خيرا. Kwa ufupi, njia ya kwanza, hurima dhalika, hata ikiwa ni zina, sawa. Tumekadimisha qaida usulia, annahyu ala shay'in dalilun ala fasadi almanhi anhu. Likikatazwa jambo ni dalili ya kujulisha kwamba kinachofuatia baada ya katazo pia na chenyewe kinakuwa haramu. Kwa hata akisema hurima dhalika, ya wa hurima zina ala almu'minin, madamu ndoa imekuja baada ya hili katazo, ndoa na yenyewe itakuwa haramu, inachukua hukumu moja. Jawabu ya kwanza. Jambo la pili, kanuni ya kusema hurima dhalika inarudi katika zina inategemea msingi dhaifu ambao umefasiri neno nikah kwa maana ya maingiliano. Ai, maana yake wanasema azani la yankihu illa zania au mushrika, maana yake mzinifu hamuingilii isipokuwa mzinifu mwenziwe. Yaani maana nyingine, mzinifu hazini isipokuwa na mzinifu. Na haya maneno hayana maana. Yaani nikisema mzinifu hazini isipokuwa na mzinifu, nimesema nini?
Tangu hapo mzinifu hazini isipokuwa na mzinifu mwenziwe. Wazi? Na Qur'ani imetakasika na kuwa haina maana. Kwa hiyo tafsiri hii ni fasid, na kile kilichojengwa katika msingi dhaifu au msingi batil na chenyewe kinakuwa batil. Kwa uchache sana ni hivyo. Allahu a'lam.
Shubhati zingine kama zipo.
Shubuhati zingine zipo, lakini sio sisi hatupo katika, sisi lengo letu si kumrudi mtu. Yani ifahamike hii darsa sio radi kwa mtu. Hii darsa ni mimi nafsi yangu na wewe nafsi yako. Anayesema bana mie nitaoa, nzuri, amruhusu binti yake akamzini kisha akaozesha. Mwacheni. Utamfanya nini? Anataka kutakasab, sikavunjiwa heshima mwenyewe. Atajua mwenyewe kwa Mola wake. Lakini hukumu ya Mungu hapa. Sawa? Kwa sababu kuna watu wanafanya inadi tu, kisha zoea tu wanapata 5,000 kila akifungisha ndoa. 5,000 5 zina matata sana. Naam.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Nauliza maswali mawili.
Tafadhali.
Umesema kwamba sheria kwamba mzinifu ni haramu kumwoa mzinifu mwenzake, lakini kwa mazingira yetu sisi na mazoea yetu, kwa asilimia kubwa watu washakitafsiri kwamba mzinifu atamuoa mzinifu mwenzake, mazingira ya ujini na sehemu zingine.
Naam.
Nafikiri tafsiri ilikuwa ni hivyo kwa watu hivyo, lakini sasa hivi inaonekana sheria kwamba mzinifu ni haramu kumwoa mzinifu mwenzake kwa sababu wote ni wachafu. Sasa swali, mwanaume mzinifu ni haramu kumwoa mwanamke mzinifu. Yule mwanamke mzinifu ataolewa na nani?
Asante, shukran.
Hilo moja. La pili, kwa sababu ni wazinifu wote, si ndio? Kwa mfano ametokea mimi labda nimezini
La, usijipigie mfano. Mpigie mtu asiyekuwa.
mwingine na yeye amezini na mtu mwingine.
Naam.
Sasa imefikia wakati anatakiwa amuoe yule, inaonekana ni haramu. Je, anafaa kumuoa mzinifu ambaye amezini na mwingine tofauti na yeye?
Naam.
Ni hayo hapo.
Jazakallah khair. Jambo la kwanza, kuna tafsiri ya makosa ambayo inafanywa, tarjama, tuseme tafsiri, tarjama ambayo watu wanaifasiri aya hii. Azani la yankihu illa zani, maana yake watu wanatafsiri mzinifu asimuoe isipokuwa mzinifu mwenzie au mshirikina. Tafsiri batil, tarjama batila, na ubatilifu wake uko wazi. Maana yake nini? Maana yake anaturuhusu tumuoe mshirikina hapo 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 hapo, iko wapi? Asimuoe isipokuwa mzinifu au mshirikina, wakati kumuoa mshirikina ni haramu kwa nafsi ya aya. Kwa hiyo hii tarjama imekuja hii ina matata, kwa sababu inaharamisha, inahalalisha iliyoharamishwa na nani? Na Allah mtukufu kwa nafsi ya Qur'ani, aya nyingine. Wazi? Tafsiri sahihi au tarjama sahihi, tuseme tafsiri, tarjama sahihi, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika. Yani mzinifu mwanamume haowi, sawa, haowi isipokuwa. Na hii maana yake imejengwa katika msingi wa mazoea, sawa, yani wakati timilifu, kwa lugha ya Kiswahili mnaita wakati timilifu, umejengwa kwa msingi wa mazoea kwamba kikawaida haowi. Wazi? Ama huyu aliyezini ataolewa na nani? Mtume kishalijibu hili swali, sawa. Hadithun sahihun, wamepokea zaidi ya maimamu na kaipokea pia Imamu Rabi' katika maqata ya Jabir bin Zaid juzu ya 4 katika Musnad Imam Rabi', ambayo imekuja azani almajludu la yankihu illa zani almajluda, mzinifu anastahili kupata makwaju, kupigwa mijeledi au aliyepigwa mijeledi hasa, basi haowi, yani kufu kwake, aliye sawa kwake, isipokuwa mzinifu mwingine aliyepigwa. Kwa maana ikiwa kuna mzinifu aliyepigwa na kuna mwanamke mzinifu aliyepigwa, hawa watu wanaendana wakaoane, kwa sababu wote hawa wamefikia daraja moja, kwamba huyu katiwa adabu na yule katiwa adabu, kwa sharti wasiwe wote wameingiliana baina yao. Sawa? Kwa hiyo Mtume alishaweka wazi hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man alamma shay'an min hadhihi alqadhurati falyastatir bisitri llah, atakayefanya chochote katika madhambi haya ya zina ajistiri kwa stara ya Allah mtukufu.
Madamu Mungu kamstiri, asijifedheheshe akatoka mbele za watu, mimi nimezini jamani. Ajistiri. Ndio Mtume anasema ajistiri bisitrillah, kwa sitara ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo huyu mwanamke akifanya zina ajistiri, na huyu mwanamume asifedheheshe. Huyu ajistiri na huyu ajistiri, watubie kwa Allah mtukufu, na Allah mtukufu ghafuru rahim, atawasamehe. Hakuna atakayejua zina yake. Atakwenda mtu mustaqim, atamposa, atamuoa kwa sababu kishatubia. Hakuna anayejua zina yake. Mtu atauliza swali, atamkuta sio bikra. Sawa? Bikra mbili, kuna bikra ya kisheria na bikra za kimila. Bikra ya kisheria, kila mwanamke ambaye hajaolewa ni bikra, na hii ndio inayozingatiwa kwetu sisi watu wa sheria. Ama hizi za kimila, sijui atoke nini atoke nini, hizi za kwao. Ndio maana Uislamu ukasema ikiwa sasa mwanamume kamuoa mwanamke na kakuta hiyo bikra ya kimila haipo, ana haki mwanamume kumuuliza kwamba mwanamke imetoka vipi? Sio haki yake, na akimuuliza amepata dhambi, wala tajassasu. Na mwanamke ana haki ya kutokumjibu, haki ya mwanamke kutokumjibu. Bali kama mwanamume itakuwa ndo kisisina kang'ang'ania tu, mwanamke ana haki ya kudanganya, akamwambia nilipanda mti, niliendesha baiskeli. Ana haki ya kudanganya kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu ikitokea mwanamke ametoa kauli nilizini, na mwanamume akamsadiki, ndoa imekufa hapo hapo, hakuna haja ya talaka, kwa dalili ya hadithi ya Mursidi ambayo tumetangulia kuitaja. Wazi? Na hivyo hivyo mwanamume akaja akamkuta mkewe anazini, akamuona kwa macho yake mawili, ndoa imekufa hapo hapo, kila mmoja anachukua njia yake. Wazi? Kwa hivyo masala hayo uliyotaja yako kwa sura hiyo. Ama masala ya pili, dhakirni law samahta,
Rudia tena.
nikumbushe swali la pili,
Swali la pili, nafikiri umeshalijibu.
nishalijibu. Barakallahu fik, ahsant.
Sheikh Ibrahim, Sheikh Siasa. Au
Naam,
Naam, salamu alaykum.
alaykum assalam.
Sheikh, nimekusikia kwa makini sana, lakini umezungumza baina ya zina na eda. Nitaka niulize kunako eda.
Naam,
Na kunukuu umesema kwamba mwanamke haruhusiwi kuolewa akiwa katika eda.
naam.
Sasa ikiwa mwanamke kakataa kukaa eda ya mume wake, lakini zile siku za eda zikawa zimeisha na alikuwa amekataa kwamba mimi sikai eda ya mume wangu, mwanamke huyo aliyekataa kukaa eda makusudi na zile siku zikawa zimeisha na zikatambua kwamba eda ya fulani ilikuwa imekwisha, ikapatikana mtu wa kumuoa yule mama, anaruhusiwa kuolewa na eda iliisha na akata kukaa eda.
Kwa nini asante, nashukuru. Nini maana ya kukaa eda? Kujilazimisha na mambo matatu tu kukaa eda.
Naam.
Mengine yote yasiyokuwa haya matatu ziada za watu. Eda mambo matatu tu. Asijipambe. Asijipambe. Asijipake mafuta uzuri na asilale nje ya nyumba yake. Mambo haya ndio eda. Yaliyobaki yote ziada za watu. Kwa hiyo mwanamke tunavyotaraji sie kwamba mwanamke akijua hasa maana ya eda, hakuna zito la kumfanya yeye asikae eda. Amekataa kukaa eda, hukumu inamkamata kwamba yeye amekhalifu tu, amekhalifu yale mambo ambayo anatakiwa ajilazimishe nayo ndani ya eda. Sawa? Lakini ule muda utakapokuwa umepita wa kisheria, baada ya muda kupita, hatahesabiwa bado yupo katika eda, kwa sababu muda umefanyaje? Umekwisha. Taban masala yana khilafu, yanarudi katika masala kwamba ikiwa mwanamke alikuwa hajui, mfano kama mumewe kafa, halafu akaletewa taarifa baada ya muda kupita wa eda mfano, je, eda yake itaanza pale alipopewa taarifa au itahesabiwa tangu alipokufa mumewe? Wanachuoni wana akwali, sawa? Lakini dhahiri ya akwalihim, yani dhahiri ya kauli zao wanachuoni wanasema kwamba itahesabiwa tangu alipokufa nani? Alipokufa mumewe, kwa sababu pale akifa tu eda imeanza, akifa tu eda imeanza kisheria, kama mirathi. Kwa maana hata akikataa Mirathi anayo tu, akitaka asitaki, mpaka atanaza. Wazi? Alaihi, kama wataoana kwa kuchukua rai hiyo, itakuwa imejuzu ndoa yao. Lakini ikiwa litatokea jambo kama hilo, daima sisi tuna nasihi kwamba ni bora mtu alichukue jambo hilo alipeleke kwa wanachuoni. Likimtokea yeye jambo kama hilo, mtu yupo bana, hili ndio limeshatokea, watoke waende ofisi kwa mfano za kadhi au za nani, walipeleke hilo jambo, wapewe idhni ya kimaandishi ili iwe ni huja kwa wao, sawa, kuliko kuchukua ala kulli man haba wa dab. Naam.
Ameweka vizuri eh?
Naam.
Naam, Sheikh.
Naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Nilikuwa nauliza kuhusiana na wale ambao walishaoana wakazaa watoto. Je, kwetu sisi ambao tunaenda kutembelea kwenye nyumba zao, kama ni ndugu yako unaruhusiwa kula kwake au unatakiwa ukate kwenda kumtembelea?
Hakuna ishkalia, kula kwake, kumtembelea, kuunga naye udugu si tatizo, sawa. Lakini mfahamishe, watu wengi ni wajinga, hawajui. Huo ndio uhakika wa mambo. Watu wengi hawajui hukumu za kisheria, na bahati mbaya sana tumepata ibtilaa ya watu wanachukua ahkamu kwa watu wasiokuwa na ilmu. Sisi hatuna ilmu, yaani kama mimi hapa nilokaa mbele yenu sina ilmu, sijui chochote. Mimi hapa nimekunukulieni tu yaliyosemwa na wanachuoni, nimekuleteeni. Unafahamu? Na jawabu nikiwa sijui nitakwambia sijui. Ndio maana hata al-akh hapa alipouliza nimemwambia bora wachukuane wapelekane wapi? Kwa wenye elimu, wakapeane fatwa huko. Sawa? Na pia masala pia hata haya, yani ya ikiwa watu wameshaoana, yeye alikuwa hajui, wakaoana, wamezaa, wamekaa, umefahamu eh? Na sasa amejua na anataka kutubia. Mimi simwambia muache huyo mwanamke haraka haraka, namwambia nendeni kwanza kwa wapi? Kwa wanachuoni, ulizeni, sababu ni hali muayana. Kuna baadhi ya mambo yanatazamwa pia, kutokujua kwake. Je, kuna kauli nyingine? Je, walivyochukua kauli hii ilikuwa ni kufuata matamanio ya nafsi au ilikuwa ni kufuata dalili? Alowapa hii kauli ni nani? Kuna mambo watayatazama wale wenye kumpa fatwa yule mtu husika, kwamba huyu ndio mtu mwenye kadhia eh? Watampa fatwa, bwana, kwa kadhia yako hii fatwa yako ni hii, kwa kadhia yako hii. Sasa watamuuliza ahwali tofauti tofauti, kadhia yako ni hii, fatwa yako ni hii, na yeye atatoka ataifanyia kazi ile fatwa. Ama mauidha amma haya tunayoyatoa ni kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya nafsi yako, kwamba wewe usiingie na mimi siingie, na ukimwona mwingine mhadharisha siingie, na kama una mabinti waambie mapema, wajuwao wanajua kabisa. Kama una vijana mabarobaro waambie bwana, ukizunguka zunguka ukiingia ndio umeshaharamika, ajue ili msimamishie hoja. Wazi eh? Wallahu a'lam. Ahsantu.
Swala lingine Sheikh.
Mimi hoja yangu, swali langu liko hivi: vipi hukumu ya wanandoa ambao wanazini, hukumu yao ni ipi? Lakini pia vipi ndoa yao ikoje?
Yani mwanamume anazini kwingine na mwanamke anazini kwingine.
Lakini tayari wameshaoana.
Masala yanarudi katika kujua au kutokujua. Masala yanarudi katika kujua na kutokujua. Ikiwa mwanamume anajua zina ya mkewe ndio ameshakufa, na ikiwa mwanamke anajua zina ya mumewe ndio ameshakufa, na wao watakuwa wanaendelea kuzini kwa muda wote wa kubakia kwao. Ama ikiwa hawajui, hadithi ya Mtume, faliyastatira bisitrillah, wajistiri kwa stara ya Allah mtukufu, aliyatuba ila Allah, na wataubie kwa nani? Kwa Allah mtukufu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu mwenye huruma. Wallahu a'lam.
رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان.